Nafikia yale mahaba ya kupewa kuletewa cherehani. Zilikuwa ngapi zile cherehani?
Nne.
Cherehani nne, famasiala. Na sio za kawaida kawaida.
Cherehani za umeme.
Zilikuwa za aina tofauti.
Cherehani za umeme.
Kuna ya za kudarizi na za kushona kawaida.
Ehe.
Kwa full package.
Naona mambo hayo.
Ilikuwaje mchakato huo awali?
Kiukweli wakati nipo kwenye shughuli zangu za kawaida pale kiwandani kwangu, nijikuta tu nipo mtandaoni, unajua unapitia memes za hapa na pale.
Ndio.
Lakini baadaye nikajikuta nipo kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Rais Samia. Hasa nikasema unajua pale huwezi kuandika kitu chochote.
Ah, sio chochote chochote tu.
Yaani unakuta unaandika unafuta, unaishia tu kuandika, unasoma mwenyewe unafuta.
Unaogopa nini wakati huo?
Unajua ule ni ukurasa wa mtu mkubwa sana eh?
Sio mkubwa wa pekee.
Na huwezi tu kuandika ili mradi wewe mwenyewe kwanza utajiuliza mara mbili mbili. Nikajikuta kila mtu ana comment lake pale. Lakini mimi labda kulingana na mazingira ninayoshinda na kazi zangu, lilikuja tu wazo la kusema cha kuweka nini hapa na ujifurahishi. Nikaandika tu, sawa mama, utakavyorudi naomba niletee zawadi ya cherehani. Basi nikaondoka, nikaacha na emoji yangu.
Emoji ilikuwa ya kufanyaje, ya kushukuru?
Emoji tu ile ya kama love.
Wewe unampenda mama?
Nampenda sana.
Wewe ungeacha kumpenda.
Kabla ya hizo cherehani.
Yaani kabla ya vitu vyovyote.
Okay. Nini kilifuata kesho yake au kesho kutwa yake?
Nadhani baada ya comment kama siku ya leo, kesho yake alfajiri, na mshwa na rafiki yangu aliponipigia simu akaniambia, wewe umepita kwenye ukurasa wako, mamako amekujibu huko. Kwa sababu alikuwa ananiita CHAWA toka zamani. Nikasema embo acha mambo yako, anijibu mimi comment yangu mimi kama nani? Wangapi wana comment pale?
Kwa alikujibu pale kwake pale pale chini.
Pale pale kwenye ukurasa wake.
Alireply, okay.
Sasa rafiki yangu alivyonitumia ile screenshot, niliangalia mara nyingi sana kwa sababu namjua rafiki yangu anaweza kukuandikia hata cheki ya pesa, ameiedit.
Unajua ameedit, eh?
Akakutumia akakwambia nimekutumia pesa. Tulivyomaliza mazungumzo yetu nikapita kuangalia, ni click zaidi ya mara 7 ile comment. Naenda narudi, naenda narudi.
Yeye.
Na sasa au ni watu wale wa mtandao na wenyewe wamekuja, Kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na verification.
Wametengeneza, yes.
Nikasema lakini mbona kila nikiclick narudi tena kule kule, nikatumia na simu nyingine pia. Nikatoka ndani napiga kelele kuwatafuta wadogo zangu wanaokaa upande wa nje.
Alikujibuje?
Na kumbuka alisema, hujambo Beatrice, na nimeona kazi zako na nitawasiliana na wasaidizi wangu, utapata zawadi uliyoiomba.
Alienda kukupekua hapo.
Ni muhimu sana.
Na
No. You are very lucky. Mako tushaandika sana pale, twende.
Kwa hiyo ni kitu kilikuwa very excited kwa kila mtu na ilikuja kubadilisha mfumo sana wa maisha yangu.
Totally. Hatua ambayo ilifuata baada ya yeye kureply, wewe ulirudi tena kuandika chochote asante au vipi?
Nadhani muda ule ule baada ya zile shangwe ndo mdogo wangu akaniambia embu reply basi tuone kama ni ukurasa wenyewe.
Mikono ikiwa inatetemeka au ilikuwaje?
Of course ile Na niliandika nikaishia nusu, mdogo wangu wa kiume ndo akanisaidia kumalizia pale.
Ni mwili mzima, ni mikono tu.
Yeye ni mtundu kidogo.
Basi tu nilimwambia basi malizia wewe ili nisije nikakosea hata spelling.
Mliandikaje?
Asante mama, nashukuru na Mungu akubariki.
Hicho tu kukimalizia.
Niliandika tu kidogo.
Kwa mchezo ni.
Oh. Okay.
Yes.
Na baada ya kurejea hivyo tena hakujibu chochote kingine.
Nadhani majibu ya mwisho ilikuwa ni kupewa zawadi yangu.
Mama ana maneno mengi.
Ilikuwaje utaratibu?
Kiukweli siku ile ile baada ya kama siku simu zilikuwa ni nyingi siku ile. Walikuwepo wengine waongo, kila mtu alikuwa na lake. Mpaka ikafikia hatua tukasema jamani tuwe makini kwa sababu hatujui nani anayetupigia sasa hivi. Kwa sababu kila mtu alikuwa anasema mimi msaidizi, mimi huyu, mimi huyu.
Wanakutania.
Wasaidizi wakawa wengi.
Mpaka mwingine akawa anasema nipo hoteli fulani, njoo nikupatie zawadi.
Hello.
Wanetu hao. Feces.
Kwa hiyo nikaja nikasema hapa tuwe makini, tusubiri.
Yeah.
Na kweli tulivyoenda baadaye ilipigwa simu moja ambayo sisi wote mle ofisini, kwa sababu na mafundi nilivyowaonyesha kwamba rais anatujua ofisi yetu ilipo na kazi zetu, siku hiyo kazi hazikufanyika tena.
No.
Yaani wote
Wewe pale ni fundi mkuu au uko unajifunza?
Ile ni ofisi yangu, ni kiwanda changu tayari.
Okay.
Kwa hiyo nina watu nilikuwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo ile wameingia asubuhi ile wamekuta zile excited, kila mtu ibidi kazi zistop siku ile ile.
Okay, safi.
Na kweli ilivyoita simu moja tukasema hii sasa hii ndo itakuwa ni wenyewe, kwa sababu uongeaji wao na maswali yao.
Ilikuwaje? Mtu atusikilizishe na sisi, maana sisi kwanza tukapokea simu na sisi.
Kiukweli walivyopiga simu tukasalimia kama kawaida, afu walichoniuliza tu ni kwamba inabidi niwatumie information zangu, majina yangu, wapi napatikana. Nadhani ni hicho tu. Baadaye nilivyowatumia na kweli siku nadhani inayofuata kama siku moja au mbili wakanipigia tena simu. Wakaniambia uko wapi, upo dukani kwako au upo kiwandani? Nikaambia nipo kiwandani. Wakaniambia okay, tunaomba uchague wapi tukuletee zawadi yako.
Okay.
Nikasema hii ni baraka, sijajua nani anayeniletea kiukweli, kwa sababu sijui ni nani au labda
Ulikuwa unawishi mama mwenyewe aje?
mi kiukweli nilikuwa nasema litakalotokea, ilimradi ni zawadi imetoka kwa mama.
Ingekuwa hivyo ingekuwaje? Yaani mama angekufuata mpaka pale kwenye garments yako.
Sijui kiukweli.
Okay. Kwa upokeaji zilikuja hivyo full package, original kabisa, mpya, brand new.
Zilikuja zote kwenye box, kwa sababu mimi kwa muda huo sikujua hata zitakuja cherehani ngapi, kwa sababu nilikuwa nategemea itakuja ni cherehani moja, kwa sababu nimeomba cherehani, sikusema vyerehani.
Moja. Ndio.
Na kiukweli walivyofika pale wasaidizi wake, nikashangaa maboksi ni mengi, buti ilivyofunguliwa. Sasa wote tukawa tupo jamani, kama ni au hizi cherehani zinaenda sehemu nyingine. Kiukweli wakaanza kuambia wale vijana pale, kwa sababu nilikuwa na vijana wengi wanaofanya kazi. Vijana nilikuwa nao kama 10 na wakaanza kushusha zile boksi, tukafunga na cherehani moja ili wakaniambia umeona zawadi zako, nikakagua, wakaniambia angalia ambavyo vimemisi ili tujue. Kiukweli nikaangalia, ni kitu ambacho kwanza sikuwa na cherehani hizo za dalizi mbili, ila hizi nyingine nilikuwa nazo baadhi ofisini kwangu.
Okay.
Ni kitu kikuja kuweka kuongeza nguvu kubwa, kwa sababu kuletewa cherehani 4 ilikuja ikaongeza na ajira 4 kwa watu wengine.
Of course.
Okay.